Funzo. Malipo ya usaliti, mwisho wa ubaya aibu. Ukishindwa tunza familia, ndoa utaiharibu. Asosikia la mkuu huvunjika guu, zingatia. Dunia na watu wenye roho za kutu, angalia. Jifunze hata kwa kuona, jifunze hata kwa kusoma. Usiendekeze ujana, maana unapo.
Baba, katika jina la Yesu naomba mfungulie huyo milango yake iliyofungwa. E Bwana,
Kwanza nikuombe samani kwa kukuchukulia muda wako pia.
Sawa mkuu.
Lakini imenilazimu tu kwamba nikuite kwa sababu wewe ni mtu wangu ambaye tumetoka mbali sana.
Ni kweli.
Ingawa wanasema binadamu kukutana ni ngumu, lakini mimi naye imekuwa bahati tumeonana.
Sawa mkuu.
Lakini sasa nikwambie tu twende moja kwa moja kwenye pointi. Ujue mimi ndugu yako bado sijapata mke wa kuishi naye. Lakini hapo katikati nikahangaika, kuna mdada nilikuwa nimempata. Sisi ni vijana ujue, saa nyingine unapenda weupe wa mtu, unapenda sura yake, lakini tunasahau maadili ya Mwenyezi Mungu. Kwamba mke mwema anatoka kwa Mungu na kuna vigezo ambavyo Mwenyezi Mungu ametuelekeza. Sasa yule mwanamke kidogo alikuwa anavaa vinini hivi vipini, anavaa vikuku. Ujue sasa unakaa na mwanamke unamwambia bana, katika ulimwengu wa sasa hivi we kama mwanamke hakuna kitu utakivaa katika mwili wako ambacho hakina maana. Leo kwa mfano mwanamke ukimuona anavaa kipini cha kwenye pua, sisi vijana wa mjini tunasemaga blue tick. Mimi nikamwambia tu, kama wewe unajiandaa kuwa mke wangu mimi, hicho kidude cha hapa kwenye pua tunaita blue tick kitoe, na hivyo vidude vya miguuni vitoe, achana navyo. Jistiri uwe mwanamke, kwa sababu mwanamke ndiye atakayekuwa kiongozi badala yangu, yani makamu wangu wa rais ndani ya nini, ya nyumba. Sasa kama mama anavaa kipini, anavaa vidude miguuni, atawafundisha nini watoto?
naomba umwachie. Umeonyesha kitu kikubwa, umeonyesha jambo kubwa. E Bwana, ulichokitenda ye mwenyewe kakiona. Mponye kijana huyu, mwachilie aende kutangaza neno lako kupitia wewe. Wewe ndo mweza mambo yote. E Bwana, achilia, achilia, achilia fire, nazidi kuteketeza. Amen, amen. Bwana mtenda. E Bwana umetenda, Bwana umenena.
Mchungaji Tembo,
Vipi Jeng?
mbona hivi? Mbona hapa?
Nashangaa mimi mwenyewe nimekukuta, ila upako wa Bwana unazidi kunena, anazidi kukufungua Bwana.
Mwisho wa siku hicho kikawa ni kikwazo. Baada ya pale tena kaona kama nataka nimharibie maisha yake, tukawa tuwasiliane tena. Na mimi nikasema Mungu asante kwa kujibu maombi yangu. Huenda huyu alikuwa chaguo langu, lakini imeendelea kukaa. Kwa mimi nimekuita ndugu yangu, wewe najua kule kanisani kwenu, mimi nataka tu mwanamke mwenye hofu ya Mungu. Kwa sababu naamini mwanamke mwenye hofu ya Mungu, mojawapo ya sifa, mwanamke mwenye hofu ya Mungu hakai kwenye vigenge vya kusengenya wengine. Mwanamke mwenye hofu ya Mungu hana ile mambo ya kukata tamaa. Yeye ndo atakuwa ananitia nguvu hata mimi ninapokuwa natoka kazini, ananiombea maombi. Lakini ndugu yangu, wanawake wa siku hizi ambao hawana hofu ya Mungu, hata siku ukilazwa ukiwa ICU atakuja kukuomba nauli. Baba fulani, yani unaumwa uwezi ukaongea, atakuomba nauli, atakuomba hata hela ya kwenda kununua chips. Ni wanawake ambao hawana hofu ya Mungu. Wengi wao wamejikatia tamaa, wamejiunga katika magrupu ya wanawake walione, wamejikatia tamaa. Sasa ndugu yangu, mimi nimekuita hapa, nahitaji kupata mwanamke mwenye hofu ya Mungu atakayekuwa na ukarimu ndani yake, Hilo ndo, yani hicho ndicho kuitia hapa.
Bwana mkubwa, kwa hilo uliloniambia, mimi mwenyewe linakuwa kama linaendana endana na tukio langu. Ujue nimepata majaribu sana hapa, lakini nikaelekezea nguvu kubwa ya maombi kwa Mungu, kumwachia Mungu kwamba Mungu nisaidie niweze kupata mke aliye bora, nimpate kutoka kwako. Maana mimi kwa hali ya kawaida, kwa nafsi ya kawaida nimeng'ang'ana, nimeshashindwa. Kama nikuwa na mke amejaribu kunifanyia vitu ambavyo ni vya tofauti kabisa, vya kinyama. Saizi Mungu nakuachia wewe. Koo nimemwachia Mungu na naamini Mungu atanipa mke aliye mwema. Kabisa. Lakini kwa hili la kwako, mi naomba niseme kwamba blaza, nitakuwa bega kwa bega na wewe. Nitakusaidia kadri ya uwezo wangu. Na kama ulivyosema kanisani, ni kweli kanisani pale tuna mabinti wengi. Lakini kuna binti mmoja hivi anaitwa Maina.
Amini kupenda maradhi na moyo ndo unaugua, ukificha ficha maradhi kifo kitakumbua.
Mungu wangu, mbona moyo wangu umeshaanza kumpenda Luna. Nahisi kabisa kwa matukio aliyopitia na matukio mimi niliyopitia, kama tukiwa pamoja tutapeana faraja. Luna ni mwanaume mzuri sana, anayemjua Mungu na kufuata maagizo anayopenda Mungu. Moyo wangu ushaanza kumpenda na unatamani kabisa awe mume wangu wa ndoa na sio kuishi naye kinyumba tena. Nimeanza ukaribu naye kwa muda mfupi tu, lakini tabia zake zinafanya nitamani awe mtu wangu wa karibu. E Mungu, katika wewe kuna vingi na wewe ndio unajua vingi. Kama ni mwanaume sahihi kwangu, natamani siku aje nitamkie. Mungu wangu nisaidie.
Kiukweli yule binti naye amepitia changamoto kama za kwetu. Naye alikuwa kwenye ndoa, lakini ndoa yake ikatokea na msukosuko mkubwa na nini na nini. Kwa hiyo naye alikuwa anahitaji kupata mume ambaye anajua hofu ya Mungu. Mimi nadhani huyo ndugu yangu nikiweza kuwakutanisheni, Mungu anaweza akafanya kitu. Na kuna roho namsikia kama ananiambia hapa kwamba hili ndio ombi ambalo naye alikuwa analiomba. Hili ndio chaguo lake limefika sasa.
Ndugu yangu nashukuru kwa sababu nikwambie tu kitu kimoja, yani huu ndio uhalisia uliopo kwenye ulimwengu wa sasa hivi. Ulimwengu wa sasa hivi umejawa na watu ambao wanaangalia maslahi ya muda mfupi. Yaani sisi vijana leo tunaangalia mwanamke mwenye shape, mwenye weupe, lakini lazima uwe na kitu cha ziada kwamba huyu mwanamke uendapo hivi vitu vitaondoka. Kuna muda ataumwa, atapitia matatizo mbalimbali. Nini tena utakachokuwa unakipenda kwake?
Yeah.
Mimi nahitaji mwanamke ambaye hata siku akiumwa, akiishiwa nguvu, akawa tena aweza kanihudumia vile ipasavyo, kwake nipende tabia na ukarimu wake.
Kabisa kabisa.
Na hilo ndo ombi langu kubwa, yani hilo ndo hitaji langu kubwa. Kwa hiyo nadhani ndugu yangu, kwa kuwa umeniambia hilo jambo, mimi tusipoteze hata muda, kwa kuwa leo nimepata kidogo nafasi ya kuweza kukuita hata hivi. Mimi nadhani huyo mwanamke kama unaweza umpigie simu, au kama ni kesho tupange, kama ni leo jioni twende tukaonane naye ili tuongee naye. Mimi kwa kweli nahitaji mwanamke wa kumuoa, sio kumchezea tena.
Sasa kaka, mimi nadhani huyu Maina labda niweze kuwasiliana naye.
Ah, basi bila shaka.
Huyu bwana, yani changamoto alizopitia haziko tofauti na sisi kabisa. Haziko tofauti na ni mcha Mungu. Yani kiukweli sasa hivi anafanya maombi kupindukia.
Oh, Mungu wangu. Unaanza kunijibu maombi muda huu. Mbona wewe unanipigia hapa? Kwanza ngoja nipokee.
Halo Maina. Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina shemeji, kwema?
Nzuri tu. Sasa Maina, nilikuwa nakuomba na shida na wewe saizi, sijui naweza kuonana na wewe.
Maana niko nataka niende kanisani. Basi kama ni hivyo, ngoja nipite nikusikilize alafu niende.
Nakutegemea basi.
Sawa, haina shida.
Haya basi sawa Maina. Haya haya. Mkuu, huyu anakuja.
Okay, sasa kama ndio hivyo tupate sehemu moja ambayo imetulia, haina watu kupita pita, yani kuna utulivu, tukae taka umumu kwenye gari ili tuongee.
Funzo, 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 funzo. Wanasema sofunzwa na mama, funzwa na ulimwengu.
Maina, nashukuru sana kwa kunikubalia wito wangu, maana nimekushtua, imekuwa ni ghafla tu, lakini umeukubali wito wangu. Nashukuru sana. Unayemwona hapa mbele yako ni rafiki yangu sana, anaitwa Afande Masalia. Amefuatana na dereva wake pale, anaweza akatutambulisha kidogo.
Asante. Mimi kwa jina naitwa Masalia, bali maarufu kama Afande Masalia, lakini nimeongozana na mjombangu. Mjombangu hapa anaitwa Mika. Bwana anko, hebu wasalimie kidogo.
Haina shida mjomba, mafuta yako mengi.
Wasalimie kidogo hawa wageni.
Mafuta yako mengi, usijali tunafika.
Kidogo ana matatizo ya kusikia. Ana matatizo ya kusikia, ni mtoto wa dadangu. Ni mtoto wa dadangu. Ko hivyo, lakini ana matatizo kidogo. Kuna dawa alitumia ambazo zimempelekea hivyo asikii vizuri. Nashukuru kukufahamu Maina.
Sawa, na mimi nashukuru kufahamu.
Maina, kama nilivyoweza kukutambulisha, rafiki yangu amepitia mikasa mingi mingi kama uliopitia wewe. Anahitaji naye kupata mke wa kuoa, mke mwema, lakini hajampata bado. Kuna mwanamke alipata, lakini kuna vitimbi vikatokea katika uchumba wao, ule uchumba wote ukavunjika. Sasa nilivyokupigia simu nikawa nimefikiria sana kwamba Maina ndo mtu muhimu anayeweza kutusaidia hili swala. Na akaja Roho mmoja Mtakatifu wa chini sana, akawa ananishauri kwamba Maina ndo mtu ambaye anaweza kukusaidia, kuwasaidieni hili jambo. Na kweli nilivyofikiria kwa hali ya kibinadamu, nikawaza kweli Maina anaweza kutusaidia. Ko nimekuita hapa Maina ili kuweza kutusaidia hili jambo. Rafiki yangu anahitaji mke wa kuoa, na sisi kama tunavyokuwa tunaomba maombi kila siku kwa Mungu kwamba Mungu tusaidie tupate mke mwema, Mungu nisaidie wewe upate mume aliye mwema. Lakini leo nimeona ni wakati sahihi umefika wa Maina kutusaidia hili jambo, rafiki yangu apate mke aliye sahihi.
Nimekuita kwa hapa nikuombe issue moja. Kwanza naomba radhi kwa kuwa mlisema hairuhusiwi mtu kutoka nje, lakini unajua tumekaa muda mrefu ndani. Kwa hiyo mimi shida yangu ilikuwa niende tu nijisaidia haja ndogo basi nirudi ndani.
Au sio? Sikia, swala hilo halina shida. Mchawi kutoka nje ya fensi hii, sio? Umenielewa? Muona hizi dawa tulizovaa, masharti yake usitoke nje mpaka muda wa kazi ukifika. Kwa hiyo sasa, kama kweli unaenda toilet, basi sawa, we nenda hapo wenyewe fresh afu ngaa, Ila sasa ukileta miayusho hapo ndo utaleta noma, afu itakuwa noma.
Sawa.
Kweli hilo sio tatizo kubwa sana, kwa sababu hata pale kanisani kuna mabinti wengi tu ambao ni wacha Mungu na wanaijua hofu ya Mungu, yaani ni watu wenye imani. Kwa hiyo hakika nikijaribu hili swala kulizungumzia na mabinti wenzangu pale kanisani, hakika hatapata tu mke ambaye anamhitaji.
Katika akili yangu na kichwa changu na Roho Mtakatifu akanijia akaniambia, Maina ni mtu sahihi, ni mwanamke ambaye ana hofu ya Mungu. Hata pia rafiki yangu naye ana hofu ya Mungu. Unavyomuona hivi sio kwamba ni wasela wasela ambao kama wengine ambao unawaona huko au changamoto kama zingine zilizopitia huko. Huyu ni mcha Mungu, anamjua Mungu, anasali huyu bwana. Kwa hiyo mimi nikapendekeza kwamba Maina anafaa, make wewe ni mcha Mungu na pia umepitia changamoto kama zile ambazo nazifahamu. Kwa hiyo nikaona wewe Maina unafaa na mnaweza kuendana naye. Nikaona sio vibaya niweze kukuunganisha naye Maina. Make hili jambo tumemuomba sana Mungu kwamba Mungu tunaomba utupe mke aliye mwema, na wewe ukawa unaomba kwamba unaomba Mungu akupe mume aliyekuwa sahihi, aliyekuwa na hofu ya Mungu. Yaani kiukweli nimemshukuru Mungu sana leo alivyokuja jamaa yangu akawa ananieleza, nikasema wala usipate shida, yupo rafiki yangu ambaye ni Maina. Ndio maana nimekuita hapa Maina ili uweze kulijua hili.
Ni sawa, lakini hili jambo limekuwa la ghafla sana, yaani kama mmenifanyia surprise.
Mama, nisamehe mwanao, sijavaa kwa hiari yangu mama, ila natamani nimalize chuo, hela zimetuishia na sina namna ingine mama, sio ni sehemu ya kupata hela. Nisamehe mama.
Kwa sasa siwezi kutoa jibu lolote. Acha kwanza nirudi nyumbani nikamwelekezee Mungu. Mungu yeye ndo ninayemwomba kila siku na ndo anayejua yupi mwanaume sahihi kwangu kwa kipindi hichi. Kwa hiyo siwezi kukurupuka. Naomba kwanza nikafunge, nisali, nimwombe Mungu anipe jibu sahihi la hili swala. Siwezi kukurupuka kulijibu. Samanini lakini.
Mimi niseme kidogo bwana mtumishi, sioni shida kwa sababu wakati wa Mungu ndio sahihi.
Sawa.
Alafu siku zote mwanamke yoyote ambaye anamtegemea Mungu, akimtumainia Mungu wake, hakika ngao yake pekee inakuwa ni maombi.
Sawa.
Kwa hili aliloliongea mimi sioni shida, sioni shida tu. Mungu azidi kutulinda wote kwa pamoja.
na Mungu akatuongoza sawasawa na mapenzi yake. Basi sisi tuombavyo, lakini zaidi tunasema mapenzi ya Mungu afanyeje? Yatimizwe.
Yafanyizwe ya
Lakini niseme mke mwema anatoka kwa nani?
kwa Mungu.
Ya, ikiwa huyu dada Mungu ameona awe mke wangu, naamini hakika atamuongoza sawasawa na mapenzi yake na atakuwa mke.
Kabisa.
Kwa tumpe muda. Mimi nadhani tukupe lifti. Sio mbaya tukakupeleka mpaka unapoelekea. Unaelekea wapi?
Kwa sasa nilikuwa naelekea kanisani, sema nilipopokea simu ya Luna ndo nikaamua niitikie wito wake, maana muda ulikuwa bado, lakini natumaini sasa hivi ni muda sahihi wa kufika kanisani.
Okay. Basi sio mbaya tuende naye mpaka pale kanisani tukamshushe.
Sawa.
Mjomba. Tuelekee.
Funzo, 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 funzo. Amini kupenda maradhi na moyo ndo unaugua, ukificha ficha maradhi kifo kitakumbua. Ya nini kutunza siri, mwisho ukonde kisa mawazo. Unaochosha mwili kutwa unyonge bila chanzo. Amini mapenzi yaliwatesa mabibi na
Baba nina shida, njoo. Naulizia Kokoto Pub ni wapi?
Alafu kama unataka kuulizia Kokoto Pub, kwa nini usishuke wewe ukaja kuniuliza mimi nilikuwa huku chini? Au ndo dharau nyinyi wenye magari, si wengine tuna magari. Basi tunaona kama sisi mbwa. Yaani wewe umekaa kwenye gari, hapo ndo una shida, unaniita mimi njoo. Njoo, wewe unaniita mimi njoo wewe.
Hapana, sina muda, sina tabia hiyo. Wewe naulizia mimi Kokoto Pub nielekeze.
Sijakwambia tabia, wewe tabia yako mbaya. Mimi na matatizo yangu mengi tu. Kama una hela nipe hela. Yaani kama una hela nipe nikupeleke.
Kuna mtu unaenda kukutana naye tu, sina mahusiano naye. Wewe nielekeze tu Kokoto Pub ni wapi?
Nisumbue bwana, mimi nishachoka. Nimekimbizwa kama ibilisi huko nilipotoka, unaelewa? Kwa hiyo wewe kama unataka nikusaidie niambie hutaki nikusaidie, sawa? Nimekwambiaje nakusaidia lakini sio bure, nipe hela.
Mimi nataka unipeleke, ukinielekeza nitapotea.
Kama ungekuwa unakwenda Buza, mimi ningekupeleka. Kwa sababu inaelekea njia ile ya Buza ambayo pale round about kwa Makibonge ukishuka chini hivi. Njia kama nakwenda Kitunda. Mbele kidogo kuna kajilima lima fulani hivi, kinatokea Kingugi, Kilungule. Ushaelewa vizuri hapo? Ungekuwa unaelekea kule mimi ningekupeleka. Lakini unaelekea huku Kokoto Pub, nyosha ili moja kwa moja mpaka Machimbo. Ukifika kule kuna kidimbu cha maji, kuna ruba wengi. Nenda shuka pale kwenye kile kidimbu cha maji, pita pale kwenye wale ruba. Umeelewa vizuri?
Abda, unataka nini?
Nasemaje? Kama ingekuwa unakwenda huko Buza nilivyokuelekeza ningekupeleka. Lakini kama huku siwezi kukupeleka bure, unatakiwa unipe nini? Chochote kitu.
Hela. Hela ninayo. Nakupa 10,000.
Huyu mtu mwenyewe anaonekana huyu hawezi kununua gari. Kama sio gari ya shemeji yake hii au gari ya baba yake wa ulisi. Kanipa kweli. Okay sawa. Kwa hiyo nipandie huko au nini? Huko. Sawa.
Ni vyema tu ukajifunza ukaelimika, mengine wenda utayaona utayaacha. Matokeo mabaya ukikosa kujifunza, hususa wazazi ya walimwengu yatakufika. Ni vyema tu ukajifunza ukaelimika, mengine wenda utayaona utayaacha. Matokeo mabaya ukikosa kujifunza, hususa wazazi ya walimwengu yatakufika. Nalaumu shetani, akili umezaliwa nayo, matokeo mabaya ni majibu ya utendayo. Ukiishi kibishi utakufa kibishi, ukiishi kisela utapishana na hela. Unabebwa ubebeki, ukipendwa upendeki. We mwanangu, gaibuni umefata nini? Una mjomba wala ndugu wa kiumeni. Akitaka nikufunze, ukishelewa nikutunze. Akitaka nikufunze, ukishelewa nikutunze. Binadamu gani naishi kama nyani, unakula mpaka shemeji mcheki usoni. Ni vyema tu ukajifunza ukaelimika, mengine wenda utayaona utayaacha.